Mi na watoto wanne.
Uko na watu wanne, mama mmoja.
Yes. Hapana, mama watatu.
Eh?
Mama watatu.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba ulikuwa unafanya mambo, ulikuwa na
Mke alikuwa
Mimi ni Muislamu.
mahusiano. Eh?
Mimi ni Muislamu.
hata kama lakini
Ngoja, wewe Muislamu, kwa hivyo unaruhusiwa?
Kuoa wanawake wanne.
Kwa hivyo lakini rasmi, na pia lazima mke wa kwanza
Yes.
sikuficha awe amepeana idhini yake.
akubali.
Infidelity ilikuwa too much, alafu okay, that's not the issue. For real, dunia yenye tunaishi saa hii kuna vitu kama hizo infidelity si big deal. Unaelewa? Si big deal kwa sababu sisi shida kiini ni kuwa
So shida ilikuwa nini? Shida hasa kiini. Were you cheating on her in the relationship?
mimi unajua mimi ni mtu mkweli. Mimi siwezi kucheat. Mimi nishai kuona mambo mengi dunia hii, lakini sijai kuona mwanamke mmoja na bwana wawili.
Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please?
Kwa muda kidogo haujakuwa hapa.
Manzejo ni kwa sababu ya COVID.
But now you're here.
Yeah, we are here now.
Kwa haraka haraka kwanza, in the past one week jina lako limegonga kwenye headlines kwanza kwa vitu gani na gani na gani?
Yeah.
Wewe mwenyewe tuambie.
Okay, imekuja kwa various reasons kwa sababu kulikuwa na hiyo issues ya me and my family and then pia mziki pia imegonga vichwa kwa sababu ya mziki, kwa sababu nimekuwa nikiachia projects kadhaa. Yeah, man.
Okay, hizo ndio habari kubwa ambazo zimegonga vichwa. Haya, kuna msikilizaji ambaye amesema bwana, hebu atupatie wasifu.
Wasifu ndo nini na kizungu?
Wasifu ni ile maelezo kumuhusu KRG.
Kama CV hivi wasifu wako.
KRG ni nani?
Oh, okay. Like bio, sio?
Yeah.
Okay, KRG ni kijana mdogo tu kama vijana wengine, mwanamuziki, baba na mwanabiashara.
Okay.
Yeah, man.
Siku yako huwa inakaaje ukianza siku?
Nikianza siku asubuhi naamka, kitu ya kwanza napiga dua asubuhi sana hiyo kama saa 11. Nikisha tulia tulia kidogo na prepare watoto wangu kwenda shuleni, na wabwaga shuleni. Nikisha wabwaga shuleni mimi naenda zangu gym, alafu narudi home napiga breakfast yangu fresh, alafu natoka naenda kupambana sasa.
Aha.
Yeah, man.
Una ofisi kama ngapi ambazo wewe unazingia una?
Oh, okay, shughuli zile nafanya kwa siku moja ni kadhaa, kwa sababu kwa biashara ya magari ninaenda kidogo napitia, narudi naenda, kuna mahali tunajenga jenga kidogo napitia pia. Nikitoka hapo naenda nikaangalie pia kuna place nyingine tunafanya ujenzi wa klabu na imechukua muda kuanzia mwezi wa tatu.
Klabu yako?
Yes, hapo Ngong Road, yeah, hapo Ngong Road.
Yako mwenyewe? Unaiamsha klabu yako mwenyewe?
Tunaiamsha mimi na partners wangu kadhaa.
Aha.
Maybe before end month tutakuwa tumemalizia kila kitu na tunailaunch. Inaitwa Casavera, itakuwa hapo Ngong Road.
Ah.
Wewe, wewe,
Yeah.
Jamaa anajipanga huyu baba.
wewe.
So alafu baada ya hapo ndo natulia sasa, baadaye napiga lunch, nikipiga piga masimu zangu kwa sababu pia nyumbani huko nishaanzisha ukulima.
Aha. Aha.
Yeah, man. So no, hapa Naivasha.
Kisii.
Unajua sisi tuko na nyumbani nyingi, tuko Kisii, tuko hapa Naivasha pia.
Aha. Aha.
Yeah, maana pia tuko na properties Narok na mbali Mombasa.
Aha. Okay. Uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko vipi? Umesema kwamba unapiga dua ukiamka. So ningependa kujua.
Very tight, yani God ndio, yani God comes first and then family comes next and then money.
Eh?
Yes. To me, alafu familia, alafu pesa.
Kwanza ni Mungu? Aha. Na hapo kwenye familia ndio kuna kumetikisika, kuna mtikisiko sasa sijui kama
That order umetikisika kidogo.
Sasa najua kwa hiyo kwa familia ilitingisika kwa sababu the pillar of the family mwingine aliamua
kuvuruga.
kupotea njia, unajua, kwa sababu hiyo ni maamuzi yake.
Aha. Aha.
Unajua kila mtu anabeba majukumu yake kwa family.
Aha.
So yeye aliona sijui alifikiria vipi ama sijui vipi. Unajua mimi sijawahi, sitaki kuongelelea mtu mwingine, mimi ninaongelelea ile part yangu. So far so good, tumesha adapt mimi na vijana wangu na tunapambana na maisha na hali yetu.
Aha. Tutakuja hapo kwenye issue yako na mke wako, lakini Mungu amekujalia kuwa na watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Uko na watoto wanne, mama mmoja.
Yes. Hapana, mama watatu.
Eh?
Mama watatu.
Kwa yani
Watoto wanne, mama watatu,
Watoto wanne kutoka kwa mama watatu.
mbona haikuwa mke mmoja?
moja.
What's the story?
Okay, mtoto wa kwanza yuko na miaka 10, mimi nina miaka 30. Kwa hiyo kumaanisha nilimpata nikiwa na miaka 19, sio? So ilikuwa siwezi kuwa mzazi hiyo time.
So mimi na mama mtoto huyo tukaelewana kwa sababu familia yake na familia yangu hakuna vile wangetuacha sisi watoto wadogo, tukaacha maisha yetu, tukafocus mambo ya kulea mtoto.
Eh.
So walitusaidia kwa muda kidogo mpaka nikaweza kuchukua majukumu ya mtoto wangu.
Aha. Aha.
So na kwa sababu tulikuwa tumefanya kwenda separate ways, yeye alienda shule na mimi nikaanza kufanya mambo yangu, there is no way tena tungerudi pamoja.
Aha.
So it was too late for us to maybe make a family together.
Ah.
So huyo ni mtoto mmoja, and then na wale watoto wawili ambao kila siku naweka mtandaoni na Vina Naim, and then sana mtoto mwingine mdogo yuko na miaka 3 anaitwa Don Kimani.
Aha. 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 Aha.
Yeah, man.
So mama wa huyu mwingine.
Mama huyu mwingine yuko tu, yeye anapenda kuna
Ngoja, mtoto wa mwisho, mtoto wa kati.
Eh,
wa mwisho sasa.
Ngoja.
Wawili ni wa huyo mama, wawili ni wale wa katikati ni wa huyu mama ambaye tunasumbuanaga sana.
Hawa wawili wa katikati.
Wawili wa katikati ndio mimi naishi nao sasa hivi.
Aha.
Alafu wa mwisho mamake tofauti.
Mamake tofauti. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ulikuwa unafanya mambo, ulikuwa na
mke alikuwa
Mimi ni Muislamu.
mahusiano. Eh?
Mimi ni Muislamu.
hata kama lakini
Ngoja, wewe Muislamu, kwa hivyo unaruhusiwa?
Kuoa wanawake wanne.
Kwa hivyo lakini rasmi. Na pia lazima mke wa kwanza
Yes.
sikuficha awe amepeana idhini yake.
akubali. Amesema hivi.
Hakuna mwanamke anaweza kukubali bwana yake aende akaoe.
Lakini Kiislamu inataka hivyo.
Kwa unamueleza tu, yeye anajua. Si eti hakuna, si eti nilifanya siri eti tukazaa mtoto hakuna mtu anajua, mtoto eti ni mtoto wa kuficha ficha, hapana.
So mke huyo ambaye mlizinguana alikuwa aware kwamba uko na mahusiano mengine.
Na mtoto mwingine anajua.
Anajua.
Yeah.
Wala mmefunguana.
Alijua kabla hata aondoke.
Yeah, alikuwa sasa ameondoka juzi na mtoto alizaliwa 3 years ago.
Na alikuwa aliridhia. Aliridhia kabisa.
Sasa sijui lakini between me na yeye alikuwa sawa fresh, anajua kila kitu kwa sababu naenda nalala kule na chunga watoto wangu, so alikuwa anajua.
Okay. Okay, mimi nitakuuliza hivi. Ulikuwa umeoa wote hao rasmi kidini?
Unajua sasa, unajua hao wawili hao wamama wote ni Wakristo.
Okay.
Mimi ni Muislamu. So inachukua process ndefu kwanza ya kuelimisha dini ili kwa hiari yao wakubali kubadilisha dini yao ili tuweze kukua kwa same platform ya religion ili tuweze tukafunga nikaa.
Aha. Nikaha.
Umenielewa? Lakini mmoja nishafanya ya ile marriage ya IG na tukafanya ile ya Kikuyu ya tradition ya Ruracio na nini na nini nikamaliza. Sasa hii ingine
Huyo wa katikati ama huyo wa mwisho?
wa katikati.
Huyo wa katikati. Huyo ambaye mmesumbuana.
Mama na watu wawili.
Okay.
Lakini sasa huyo naye sasa nisha file divorce, so tunangoja divorce iko through.
Eh,
Na huyo wa mwisho ndio uko naye sasa hivi rasmi?
Hapana. Yuko ni mama mtoto wangu, so yeye hapendi nikimuongelelea na mimi na yeye tuko fresh tu, hatuna issue na yeye.
Lakini hamko pamoja. Aha.
Tunalea mtoto wetu vizuri yeye.
Na hampo kwenye mahusiano.
Hiyo ni sitaki kuongelelea hiyo.
KRG The Don, ladies and gentlemen, yuko hapa ndani.
we. The Don indeed. Four children, three baby mamas, and is taking care of all of them.
Naona mafans wengi hapa swali ambao wanauliza wanasema, mzazi, tungependa mwafaka na kuelewa kuhusiana na issue ya KRG na mkewe kwa sababu imekuwa gumzo. Leo ningependa uisawazishe na labda huende ikasaidia, labda watu wasiendelee kuuliza uliza
Yaisha.
Okay.
sababu life has to go on.
Yes.
Wewe na mke wako mlitofautiana, umesema kwamba issue ni infidelity.
Infidelity ilikuwa too much, alafu okay, that's not the issue. For real, dunia yenye tunaishi saa hii kuna vitu kama hizo infidelity si big deal. Unaelewa? Si big deal kwa sababu sisi shida kiini ni kuwa yeye ana adapt influence za watu wengi.
So shida ilikuwa nini? Shida hasa kiini?
Kwa unajua sisi ni when you are building a family, a nuclear family, we all come from different families, but you have to cut ties kwanza na wale, you build your own family, and then wale wanakuwa, unajua hata wewe una mandugu zako na dada zako na mama yako, lakini when you leave them and you come and build your own family kwanza, unawachana na wale unawaona wale ni kama relatives, so they become automatically relatives wako.
Unaachana.
Relatives wako huwezi ukawapatia mambo zote zile mnafanya kwa nyumba yenu, hao ndio wanakuwa wana make decisions.
Oh, so wali influence.
Influence.
So yeye amekuwa yani ako huku, lakini aoni kama hawa watoto wake na mimi ndio familia yake ya kamili. Anaona mama yake na dada yake na watu wa kwao ndio familia yake kamili.
Was she supporting you in your career, music?
In my music career, no, she's never supported me. I was doing it fully by my own because anaona kulingana na yeye vile alikuwa anaona ni kama nitapata wasichana wengi, nitapotea.
Why? Why?
Ama
Lakini kuna picha zilionekana kama ambao ulikuwa na binti fulani na ni kitu ambacho labda watu wanasema kwamba wewe ni star, wewe ni handsome boy.
hapana, hiyo ilikuwa ni music video.
Mademu anajimwaya. Hii picha ambayo ilionekana.
Hiyo ilikuwa music video tulikuwa nafanya Mombasa kule na haijatoka bado, itatoka tu.
Oh, kwa hivyo ni music video, sio kwamba ulikuwa una cheat on.
Yeah man. Hamna.
Were you cheating on her in the relationship?
Mimi unajua mimi ni mtu mkweli. Mimi siwezi kucheat.
Aha.
Mimi nikiwa na mahusiano na mtu mwingine nitawaweka wazi na huyu nina hii nia naye na hivi na hivi basi. Mimi nimekuwa na mahusiano na mwanamke mwingine ambaye tuko na mtoto naye, na yeye alikuwa anajua, yeye kamili kabisa alikuwa kama mke wangu.
Ah.
Anajua, yes.
Kwa hivyo alijua kwamba una mahusiano mengine.
Yes.
Is it ni sawa kusema kwamba aliona kwamba wewe pia unacheza nje, wacha na yeye pia aja, si ndio?
Enda akajaribu kidogo.
Sasa mimi nishai kuona mambo mengi dunia hii, lakini sijai kuona mwanamke mmoja na bwana wawili.
Mm?
So yeye alikuwa na bwana mwingine.
Na ndio nasema yani sio vile unasema ni vile unaileta kuileta.
Eh.
So unajua wanawake wanafaa wanakuwa kuna vile yani unajua hao ni backbone ya familia. So yeye akipotea anapoteza, anataka kupotea na familia yake yote.
Did you confront the man ambao ulimpata, ulishuhudia yuko na mahusiano na mke wako?
Siwezi nikafanya kitu kama hicho kwa sababu yeye hana, I don't have the right to do that, kwa sababu ule mtu ambaye anafaa kunidhamini mimi ni yule mama, si yule mtu, unanielewa?
Okay.
I cannot control someone else.
Have you ever thought about watoto wako wanaona mkitukanana in the future?
Watoto wangu wanajua kila kitu. In future, unajua uzuri ya dunia ya sahii si kama ile ya kitambo.
Internet never forgets.
Internet never forgets. And then watoto wa sahii, like my kids, they understand and they tell me a lot of things that happen at home.
Eh. Eh.
They know. Hata ukimuuliza ule kijana wangu mkubwa sasa umlete hapo umuulizaje.
Washaikwambia nini kwa mfano?
Hata ile kuna siku ambaye mama walikuwa wanachukua wanatoka kwa nyumba ndio wanaenda. Mtoto wangu ndiye ali raise alarm. Yeye ndiye alitoa alarm ya kwanza. Yeye ndiye alipigia, alitoka kwa sababu ako na simu, yuko na iPhone.
Eh.
Alitoka kwa nyumba, mamake alimnyang'anya simu ili asinipigie mimi simu.
Eh. Walishuhudia mamake?
Alishuhudia. Sasa yeye, yes, alafu yeye akakimbia kwa gate kwa sababu kwangu kuna gate mbili. Kuna gate ya kwanza na ya pili ambao kuna mlinzi sasa.
Ah.
Akakimbia kule kwa gate ya mlinzi, akampigia, akamkuta mfanyikazi wangu mmoja hapo, akamwambia kuna kitu inafanyika nyumbani na mimi sipendi, nataka umwambie babangu sasa hivi.
Aha. Okay. Aha. Ndio akafanya.
Mfanyikazi hakuniambia, aliogopa, akampigia mamangu mzazi.
Aha.
Mamangu mzazi ndio akanipigia, ndio nikakuja.
Akwambia kwamba mke wako ana cheat.
Kuna not ana cheat, kuna vitu vile alikuwa anaondoka kwa nyumba anabeba vitu.
Ilikuwa nini? Okay.
So ndio mimi nikakuja
Oh. Okay.
nikakuja nikawa confront na nini na nini, na baada ya hapo basi fresh. Lakini sasa mimi nataka niweke hii story wazi leo. Tusiongelee tena mambo ya huyo mama. Tumwache tu kwa sababu yeye ana already she has a lot of kama ana deal nayo, she has a lot of stress ana deal nayo. Tumwache tu akae kwa sababu mimi na watoto wangu sasa already tusha adapt the new system and we are good.
Unaoa tena?
Kuoa hayo ni maamuzi makubwa kwa sababu huwezi ukaoa so fast, lakini me I cannot give up on love. I believe so much in love and yeah man, and I'm still very young. I just turned 30 this year.
Okay.
So inshallah in the near future, nani anajua, Mwenyezi Mungu anaweza akanipa mtu mwingine na akanitunza vizuri.
Mwingine.